Kenya vitu mingi ni amekuwa tu akisema na hajafanya. The only thing yenye naweza sema Kasongo amefanya ni maneno ya affordable housing peke yake, na ametengeneza ghorofa 20 Kenya mzima, na Kenya ni kubwa, na anajipiga nao kifua ati amefanya maendeleo. Wewe ni rais, unapaswa ufanye maendeleo kama tano, kwa sababu wewe ndio uko na pesa kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio tu ndo maendeleo yenye uko nayo, hizi zingine ni uongo, kutenga na kudanganya watu chini ya maji. Unajua Kasongo ni mjanja, alishajua nyinyi wa Kenya nyinyi wote ni kondoo. Sasa
Hadi Mkongo ana slap. Wewe.
Kasongo alishaona sawa Kenya ni ukondoo, sasa anawachezea mind game. Kila siku anakuja na uongo latest akiwadanganya danganya. Juzi hapa tumuona alikuwa anaongea jamaa na shrub, hizi maneno ya affordable housing, jamaa anaongea kishrub. Sasa sijui kama ile tochi ilifanya kazi
Ndio nini?
kwa wenye walikuwa kwa mix ya kuua mwenzao, sijui kama ile tochi ilifanya kazi. Unajua Kasongo sasa amekuwa expert wa uongo, mpaka sasa akijaribu kudanganya uongo inamkataa. Ndio kwa maana ukienda kwa mtandao saa hii, ukienda kwa TikTok, kuna kitu Kasongo amesema hapa juzi kuhusu affordable housing na alikuwa na shrub kabisa. I wish ningewaambia lakini nimesahau kidogo. So Kasongo, hii Kenya wewe huwezi fikisha Singapore. Mimi kama yeye hawa, mimi ndo president 2027. Na Kasongo tusisumbuane, hiyo kiti unaniachia. Mimi ndo niko serious na mimi natembea ground, najua nini na affect wananchi.
Ndio ujulikane.
Najua vijana hawana kazi, najua SHA inafanya lakini ifanyi 100%. Hiyo nusu yake mnakonu wananchi. Ile portal yenye akina Kasongo na wanaume wenzake walikuwa naibia pesa kutoka eCitizen, mimi nitaifunga na hiyo pesa iweze kusaidia wananchi. Ukiangalia maneno ya elimu, Kasongo ameenda akainterfere mpaka na elimu. Kasongo ako na time ako na pesa mingi ya kuwaste kwa mtu mwenye anashika muti, sijui ni kutu ama ni nini, na hezi peleka pesa kwa masomo, which means Kasongo ana value vitu za TikTok kuliko vitu zenye zina affect wananchi. Mtu tu alishika tu muti amepewa 3 million. Na kuna watoto huko sehemu za Kenya huko kwa kona kama Mandera hawana shule, wanalala nje. Na Kasongo anasema atapeleka hii shule Singapore. Ukienda kwa Kindiki ma klasi ni za matope na zimebomoka. Sasa ukiingia kwa darasa unapata mlango uko kila mahali juu kuta imetoboka pande yote. Na unasema ama jamaa anatupeleka Singapore, hakuna kitu kama hiyo. Singapore na wananchi wanaandamana. Singapore ma lecturers wanaenda maandamano kwa sababu hawalipwi mshahara yao. Singapore na mnafanya recruitment ya mapolisi na mapolisi hawafanyi kazi yao. Sasa sijui mnamaanisha nini? Singapore na ukiangalia Kasongo ndo ako na track record ya number 2 in the world most corrupt. Huo mtu corrupt anaweza peleka nchi Singapore kweli? Tukiangalia nchi kama China, China watu wajaiandamana, lakini kuja Kenya tunaandamana mpaka inaonekana ni kama Wakenya tu ni njaa ndio inawasumbua, na kumbe si njaa, ni uongozi bora, njaa pia ikiwa hapo ndani.
Ongelea Nyanza, ongea.
Alafu nikimalizia, Mr. Speaker, tumeona hii maneno ya pombe yenye Kasongo alisema wenye wanauza pombe jaba, wenye wanahusiana na drugs wati wanyongwe. Hiyo nilipiga jana, lakini leo nataka kuongea na mayouth kidogo. Mayouth, unajua hapa juzi ilisemekana mko na ukimwi. Alafu unajua kwa nini hiyo imechangia kutumia drugs pia inachangia wewe kupata hizo virusi? Kwa sababu unapata mwanaume akishatumia drugs amechanganyikiwa, yeye anaenda anatafuta tu partner bora amechukua, hawajaenda kupimwa, yeye ameenda amelala na yeye after kuvuta bangi, after kulewa, na hivyo ndo alipatanga hizo virusi. Sana sana ukiangalia madem majenzi, unapata dem alifunzwa maneno ya bangi na pombe na chali yake. Saa akienda analala na huo huo mwanaume, unapata huo mwanaume ako na virusi.
Najua yuko sober, yeye atalala tu na huo mtu bila kuangalia matokeo, na hiyo ndio inachangia sahii mayouth wengi wako na virusi hapa Kenya, which means hii nchi mayouth wanapotea, mayouth wengi wanapotea, muko kwa njia mzuri. Badilikeni na mrudi kwa Mungu na mrudi kwa kanisa. Najua nimeongea kama pasta, lakini mimi si pasta. Mujaribu kuwa watu wazuri. Najua saa zingine kuwa mzuri sana inakuwa ngumu, lakini mujaribu. Mimi sifurahii sana nikiona hii generation yangu na wenye wako nyuma yangu wanaangamia wote, kumaanisha hapa Kenya tutakuwa na future. Na shetani ni mjanja sana. Shetani anatumia generation ya sahii kwa sababu anajua wakati wake ni kama inaenda kuisha. Sana anza kuharibu hao wadogo wadogo mapema mapema.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo Kasongo, ujipange, mimi ndo nakupeleka nyumbani 2027.
Asante.
Kwa majina ni hawa.